Wakanaani na Waperizi mkononi mwao.
Mstari wa 19.
Inasema Waamuzi 1:19 inasema Bwana alikuwa pamoja na Yuda, naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani, asiweze kuwafukuza hao waliokaa katika hilo bonde, kwa kuwa.
Amen.
Amen.
Tuachie tu pale. Niko na neno moja tu. Amekukubali. Hiyo tu. Kama Mungu amekukubali wewe, kama amenikubali mimi, haijalishi ukiwa mwanamke, haijalishi ukiwa kijana wa kike wa kiume, haijalishi ukiwa mtoto mdogo. Tunaelewana? Haijalishi ukiwa baba, yeye anasema nimekukubali namna ulivyo. Hii hao tunaowasoma ni kabila la Israeli. Hapa tumesoma, tunaangalia wanani, ilikuwa wakati gani? Ilikuwa muda wa wanani? Ilikuwa wakati wa Waisraeli. Ilikuwa muda wa Yoshua. Yoshua anafariki. Tunazungumzia mambo yaliyopita, hatuzungumzie ya sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wale watu walipofariki, Yoshua, Musa akafariki, Yoshua akafariki, Haruni akafariki, kizazi hicho wakaisha, kukabaki wazee wa Israeli. Wale wazee, tunaenda kwenye Waamuzi. Wazee wanabaki kama nini? Kama yatima. Amen. Tunazungumzia wakati ulio, hapana wakati wetu sasa. Tunawaona muda uliopita. Lakini wakati walifanya vile, Mungu hakukaa kimya. Wakajiuliza, tufanye nini? Tunabaki yatima. Kazi ya Bwana itakufa kwa sababu huyu ameenda. Amen. Ndio maana ukiwa kanisani, iga namna mchungaji wako anakuwa na ubiri. Iga mwenzako mwimbaji anaimbakaje? Anasimamaje? Anaimba hivi, anafanya mkono hivi, hivi. Akienda kaolewa, mimi navaa nafasi. Amen. Hivi mnielewe vizuri. Mnanisikia? Usije ukasema mimi sina karama, mimi siateuliwa, mimi siapewe hiyo nafasi. Nafasi ya Mungu iko ya kila mtu. Wewe unapojisikia, hao watu tumewaongelelea, angalia, wakazungumza, wakasema tufanye je? Tumebaki hivi hivi. Kama niko hapa, maadui wako mbele yetu. Mungu alikubali Yoshua, akakubali Musa. Sasa sisi je? Wakasema tumuulize Bwana. Tumuulize Bwana. Hawakuenda na vituruturu, hawakuenda kama vile watu waliokimbizwa. Usio unabeba mzigo bila kuomba Mungu. Beba mzigo umemuomba Bwana. Kama ni mwanaume muulize, hata kanaume kembamba ni kangu? Mungu anasema ndio. Hata kanaume kanene ndawezana nako? Ndio. Uliza Bwana. Ukiona mwanaume mwanamke mrembo kwenye TikTok, usiende ukatongoza, uliza Bwana. Hata kanamke kaivi kembamba kama nani, baba ni kangu? Mungu anakwambia beba. Akikwambia akana mdomo mrefu, achana naye. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kitu uliza Bwana. Neno uliza Bwana. Umenikubali? Nibebane na hii mzigo ya huyu mama mnene, ndakuwa na mnunulia chakula ndaweza? Mungu anakuambia sawa. Unajua kutokuomba kwetu kunatuingizia tatizo. Huko unaenda olewa na mwanaume mlevi. Alifika akakuoa akiwa vizuri. Ikafika muda akawa mlevi. Kwa sababu haukuomba, unaona kama ni mateso. Lakini kama uliomba, olewa na huyo mwanaume. Dada mmoja akanifurahisha. Akaniambia hivi, niliolewa na mwanaume wangu. Kabla sijaenda, Mungu akaniambia hivi, unaolewa, utafanya harusi, lakini mkishafika miaka ya mbele mwanaume atabadilika. Lakini ukabebana nazo changamoto, hicho kipindi kitakuja kupita. Mnanielewa?
Chumba akaomba. Na alipoomba alikuwa na mama mwingine. Hiyo mama akamwambia, nimeona mbele yako huyu mwanaume mtakuwa sawa, mnazaa, mko sawa, mtafika katikati, huyu mwanaume atakupitisha kwenye kipindi kigumu, utakuwa unajiuliza ni ule ama amerogwa ama wamembadilisha. Mimi Mungu nitakuja tena kurudisha hali ya zamani, lakini utabebana na majukumu na changamoto na shida na matatizo, lakini bebana nazo, nitakuja kubadilisha. Sasa akaolewa. Alipoolewa tukaenda, jina la Bwana libarikiwe. Anakuwa na watoto watatu. Akaniambia hivi, mimi nilikuwa sikumbuki tena. Akaniambia unakumbuka hapo iko nchi za mbali. Nikasema nakumbuka nini? Kuna siku uliniambia napata mchumba, nikakushirikisha, ukaomba, ukaniambia hivi, kuna muda utafika mtakuwa mshakuwa mbali, lakini kuna muda utafika mume wako hata kuwa nakupa, hata kuwa nakuonesha pesa, hata kuwa ananunua chakula, chakula ni nyumbani. Ukaniambia kipindi kitafika, lakini nikakivumilia. Ananiambia niko nakumbuka mtu anakiwa na ngapi? Watoto watatu. Ana mimba ya mtoto wa nne. Mimi nikasema mimi sikumbuki. Akaniambia kile kipindi ndio naishi leo. Huyu mwanaume hajui kama tutakula, hawezi akapana pesa tuemee. Ai, hivyo tu. Nikamwambia kumbe bebana na majukumu yako. Mbingu zilisema kwa vumilie, vumilia sasa. Kwa sababu alifanya nini? Alimuuliza Bwana. Kama leo mnapitia changamoto, wewe unawaza kama ndoa leo mnaendelea, mko furaha ya mbinguni, tutaenda mbinguni. Ndoa kuna milima na mabonde na miba na machozi na mawe, wewe unakanyaganana tu, hakuna kuachika. Mpe mwenzako mkono, mwambie hakuna kuachika. Amen. Kuna kipindi mwanaume anakuambia funga vitu uende, unamwambia funga wewe. Kipindi anakuambia toka nenda kwenu, unamwambia nenda wewe kwenu. Hiyo ndio majukumu. Nenda kwenu, unamwambia hivi, mimi siendi, wewe nenda. Mnanielewa? Tuko pamoja? Ufanye nini? Umuulize Bwana. Ninapokuambia mwanaume akwambia nenda kwenu, wewe unamwambia nenda, nafuata neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko, baba nisaidie ukinisomea hicho. Kitabu cha Marko 10. Marko 10 kama mstari wa 7 hivi.
Inasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe.
Twende hapo polepole. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Mpe mwenzako mkono, muulize mtu ni nani? Hivi naeleweka? Soma tena hapo.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe.
Mtu ni nani? Mama, nani hata nijibu? Mnijibu wa mama, nani atanijibu? Simama useme nikuone unasema. Mmoja asimame tu aseme mtu ni nani? Dada niambie. Mtu ni mwanaume. Na mwanaume Biblia inasema hivi, tutamuumba mtu kwa mfano wangu. Tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Ukisikia wanasema mtu, mtu ni mwanaume. Kama uko karibu na mwanaume, mwambie mwenzako sisi ni watu.
Ni magonjwa,